Mwelekeo ni upi? Kwa sababu hata ukisikiza viongozi ni kama wanahisi kwamba Kenya kidogo kufuatia haya matukio ambayo yametokea haiendi vizuri, kwa sababu we niambie, vyombo vya dola vya kimataifa vinaona yanayofanyika nchini Kenya na taifa letu lina struggle kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuja nchini. Hii taswira tunaiweka vipi level?
Nafikiri vyombo vya kimataifa, kila taifa liko na shughuli zake na shida zake. Mimi nawasihi tu wanahabari, vyombo vya habari hapa nchini wawe wazalendo, wasiwe wao ndio wanachochea zaidi. Maana nitakupatia mfano maandamano, kuna visa vya kusikitisha ya kwamba vijana wanapora, wanaharibu mali ya watu wengine. They're not highlighting that, lakini wana highlight kuona ati askari akirusha nini tear gas.
Tear gas.
Kwa nini tear gas alikuwa anarusha sababu gani? Kuna vijana wamevamia duka la simu, wamevunja, wanaingia katika mkahawa wa mtu. Kama maafisa wa usalama wako kazini, ni kulinda haki za Wakenya wengine.
Lakini wangeachwa waandamane peacefully, yangetokea haya.
We have wangekuwa wanaandamana peaceful maeneo mengine. Jana nchini Kenya ulisikia kulikuwa na vurugu? Hakuna. So walifanya maandamano.
Shida ni Nairobi, kuna State House hapa.
Shida Nairobi, hatuwezi kuwa sisi kama serikali na kuna maafisa wako hapa, umeingia kwenye property ya mtu, ameinvest mabilioni ya fedha, unakwenda kumharibia ama unarusha mawe. Acha nikwambie, nje ya bunge no, nje, imagine nje ya bunge yale magari yalikuwa yamepangwa pale nje ya bunge yalipurwa mawe.
Wale walitaka tu kwenda bunge kupeana petition, Mwanaisha,
Hasara kwa nani? That is taxpayers money.
Pesa yao lakini.
Pesa yao ya wapi? It is taxpayers money. Wabunge wanalipa ushuru, hata kama ni yao si ni ushuru? Ile gari kuingia hapa Kenya si ni ushuru? Nani analipa ushuru? Unaona? Sasa wewe ukivunja, ukirusha mawe, umeharibu ukuta, umevunja vioo, hasara kwa nani? Alafu sisi wanahabari sasa ndio tuko mstari wa mbele, kwa hatusemi kwanza hawa vijana wanaandamana ni kinani, na ukiangalia nyuma ya maandamano hayo kuna baadhi wamewafadhili watu wako biashara, watu wako biashara na tunajua kama serikali na hatua tutazichukua.
Oh, ala.
Na mimi ndio nawasihi vijana, ni sawa, nakubali na furahi mumeanza kufunguka, lakini msikubali kutumika na mtu ambaye wewe nenda ukapige selfie, create content, yeye ana trend kwa website yake akipiga picha, analipa mamilioni ya pesa, wewe amekupatia 1,000.
Naam.
We can't. Fanyeni maandamano kwa amani, lakini sisi kama serikali vile vile hatutakubali mali ya Wakenya. Kumbuka uhuru wako unakwisha pale uhuru wangu unaanza. That is one thing we need to know. Kwa hivyo mataifa ya kigeni, hii ni Kenya bwana. We are not going anywhere. We have our way of solving our problems. We've always had issues, challenges here and here. Na siku zote tuna kukicha, kumekucha.
Mwanaisha, nikikuacha wewe tutakesha. Naomba uangalie kamera ya mgeni ni gani hapa?
Kumekucha. Kwa hivyo watu support tu.
Nini hapa? Naomba uangalie kamera hapa, alafu neno lako la mwisho kwa mtazamaji.
Kenya iko imara. Mimi neno langu la mwisho kwa mtazamaji ni kwamba hii Kenya ni yetu sote, tushirikiane. Ni sawa, uhuru wa kujizungumzia, kujieleza upo, lakini vile vile serikali haiwezi kuendelea, hatuwezi kutekeleza wajibu wetu iwapo hatutashirikiana nyinyi na nyinyi. Kumbuka serikali si mimi, serikali ni mimi na wewe, serikali ni sisi. Hii finance bill basi ni mwanzo tu, lakini taifa lina mambo mengi ambayo inastahili mchango wako, ikiwepo kulipa ushuru. Tungekuwa tunalipa ushuru kujitegemea, mazungumzo mengi sasa tungekuwa hata hatufanyi bwana, si ndio? Maana hela ingekuwa bwana, lakini jamani, tushirikiane, we need each other.
Sawa.
Sawa, tusitoe pressure sijui spring gani. Ile mataifa ambayo yalikuwa na mambo ya Arab Spring yako wapi leo? We have to be very careful.